Watu wengi wakikipanga kikosi cha Simba wanapanga mastaa wakubwa, wanaweka majina makubwa. Jina la Kibu Denis Prosper huwa mara nyingi halionekani pale, lakini ni kama anawaprove watu tofauti na ni kama anaitaka namba kwa vitendo zaidi. Kibu Denis.
Kwani swala la Kibu Denis ni kama la Mzamiru kabisa. Watu awali walikuwa wanapanga mifumo yao, vikosi vyao tofauti tofauti, lakini walikuwa hawamjumuishi Mzamiru. Lakini hakuna kocha ambaye amepita katika miaka hii 5 au 6 katika kikosi cha Simba amemwacha Mzamiru katika benchi kwa sababu ya kile ambacho Mzamiru anakitoa uwanjani. Ndio hivyo hivyo kinafanana kwa upande wa Kibu Denis. Kibu Denis kwa muonekano, kwa jinsi ambavyo anacheza, hawafurahishi mashabiki kwa sababu hachezi kutokana na matakwa ya mashabiki. Anacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu ambaye anamfundisha, Robertinho. Robertinho ni mwalimu ambaye kiukweli yupo katika mpangilio ambao anahitaji timu yake icheze kwa kutegemea kasi. Sasa kwa kutegemea kasi, moja kwa moja favor ya kwanza inaenda kwa Kibu Denis, kwa sababu Kibu Denis miguu yake ina uwezo mkubwa sana kukimbia uwanjani. Kinachomfelisha Kibu Denis katika sura ya watu wengi sana ambao wanamtazama ni maamuzi yake ya mwisho pale anapokuwa anaupata mpira. Ana first touch yake ni nzuri, dribble yake ni nzuri, powerful, uwezo kukaa kwenye nafasi. Kinachomfelisha Kibu Denis maamuzi yake ya mwisho baada ya kufanya maamuzi yote.
Ukitazama hili bao ni ubora wake yeye mwenyewe pia wa kwenda kufanya pressing, eh? Na hii ndio silaha nyingine pia kwa Kibu Denis, eh?
Kubwa. Ya, na ndio mahitaji pia ya Robertinho, kwa sababu Robertinho anahitaji wachezaji wa mbele wafanye shinikizo kwenye mpira kuanzia kwa golikipa au kuanzia kwa walinzi ambao wanatumika katika upande wa upinzani. Wachezaji ambao wanatakiwa wafanye pressing ni kuanzia upande wa kushoto na upande wa kulia na striker. Striker ataenda kukaa katikati mwa wale walinzi wawili na hawa wachezaji wa pembeni, nazungumza winga wa kushoto na winga wa kulia, wanaenda kucement kwa wale mafullback ambao kwa upande wa upinzani.
Bao.